Na mwaka wa 50 mtautakasa. Hello? Mwaka wa ngapi? Mtafanya nini? Mtautakasa. Mwaka wa 50 mtautakasa. Na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru katika nchi yote ya watu wote wanayoikaa. Kwa watu wote wanayo kuachwa mahuru. Kuachwa huru. In English now, and you shall hallow the fifth year and proclaim liberty. Mwaka wa 50 mtatangaza uhuru. Ni jubilee. Through all the land to all its inhabitants. Kwa nchi yote na wote wanaokaa. It shall be jubilee for you. Sema jubilee for me. Again, jubilee for me. Jubilee for me. Tena jubilee for me. Ongea kwa bidii nyingi. Jubilee for me. Sema jubilee for me. Eh bwana, sio kwa mwingine, jubilee for me. Sawa, kama uelewi sawa sawa, kabaki tu na mdomo wako hauna sauti, hauelewi, akili yako haichangamki, unabaki tu jubilee for me, jubilee for me, haingii kwenye akili, utabaki hivyo hivyo. Lazima mtu ajitengenezee yeye mwenyewe. Hapa pana ubinafsi na pana uchoyo. Sasa hapa tena itakuwa tatizo. Kila mmoja iponye nafsi yake. Kama uchangamki utanisumbua mimi. Jubilee for me. Jubilee for you. Amen, amen. Jubilee for you. Hapa ni wewe mwenyewe, lazima sasa uchangamshe akili yako kwamba hii jubilee ni kwa ajili yangu mimi hapa. Utambue hivyo. Ni yetu sote ndiyo, lakini kila mmoja ipokee kama ya kwake. Haleluya. Nafsi yako ipokee jubilee katika jina la Yesu. Na namna ya upokeaji wako, wengine wanapokea kwa kupiga magoti, wengine wanapiga wamepiga hivi tu, ambia okay, kwa heshima yako hivyo hivyo utakapokea. Wengine anambia mimi wewe nipe tu. Yaani hawajatia akili yao, hawako makini, hawako serious na hii jubilee, watabaki hivyo. Yaani the way unapokea, the way umeicalculate vipi jubilee? Umeipa mahesabu gani jubilee kwenye akili yako? Kwa kadiri ambavyo umeitafsiri kwenye akili yako, kwa namna ambavyo umeivalue, umeithamani kwenye akili yako, ndivyo utakaopokea. Oh. It shall be jubilee for you, and each of you shall return to his ancestral possession, which through poverty he was completed to sell. I'm coming. And each of you shall return to his family from who he was separated in bond service. Watumwa wote waliokuwa na mikataba bond service ya utumwa watarejea nyumbani. Mikataba itavunjika. Haijalishi ni mikataba ya aina gani. Nani alikuweza kwenye mkataba? Sometimes kuna mikataba ambayo hata wewe hujui wazazi wako waliingia mikataba hiyo, ukoo mzima ukauzwa kule. Sikiza vizuri, mwaka wa jubilei ukija, hakuna mkataba wa mzimu utakaosalia.
Naambia pasa, mambo mengine ni magumu sana kuondoka kwenye maisha ya watu, ni uzembe wako. Hakuna gumu wakati jubilei imekuja. Amen, amen. Oh, si kwetu, yani hii laana hii ni ya ukoo, yani lazima tu watu wapate. Sikilizeni ninyi, neema hii ikifika hapa, jubilei ikija, huo mkataba unavunjika. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana, kwa kuwa ni jubilei ikija ina sheria. Uliuzwa wapi? Mkataba wa kuuzwa umeisha. Nani alikununua? Malipo yako yameisha kwenye jubilei. Hayatakuwa na nguvu kuendelea kunifanya kuwa mtumwa wako tena uliyeninunua. Never. Jubilei ikija, natoa kwenye utumwa wako. Pale kuna umaskini, watu waliuzwa kwa thamani ya umaskini wao. Jubilei ikija inakupandisha daraja lako. Jubilei ikija hausomi maskini tena, unasoma yaliyobarikiwa. Wako wapi watu wa jubilei? Wako wapi wanaoelewa jubilei? Naomba Kiswahili mstari wa 11. Mwambie ndugu yako unaelewa vizuri haya maneno? Sasa wewe sinzia tu. Mwambie mwenzako wewe lala tu, endelea kulala. Endelea kulala, lala eh? Lala. Lala sana. Kuna kuja mambo magumu. Mwaka huo wa 50 utakuwa ni jubilei kwenu. Hello? Aha. Msipande mbegu wala msivune kitu hicho kimeacho chenyewe, wala msitunde zabibu, yani msizipogolee zabibu za mizabibu isiyopelewa. Ardhi nayo pia ipumzike. Halo, ardhi usilime wala usivune kitakachoota chenyewe. Mchicha umeota huko, ambia tuvune tu, usivune, acha, acha. Ni mapumziko. Hata ardhi pia itakuwa ipumzike. Ardhi imechoka, unajua. Ili mwaka usikamatu watakufa kweli huko. Mwaka wafi watu. Kuzika, kuchimbua kila siku ardhi inataka ipumzike nayo, sio kila siku imeze watu waliokufa. Kifo kimezuiliwa katika jina la Yesu. Mwaka wa jubilei uzima tele. Amen, amen, amen. Ardhi inapumzika, hailimwi tena. Baadaye wakasema sasa tutakula nini? Sikilizeni itakavyokuwa kabla ya mwaka huo, mtavuna mavuno mtakayokula miaka 3 mbele. Kwa hiyo ili ikifika mwaka wa jubilei hakuna usumbufu tena. Acha nchi ipumzike. Haleluya. Na ninyi pia mpate pumziko. Amen, amen. Sema jubilei, jubilei, jubilei. Kwa hiyo jubilei haisubiriwi tu na mwanadamu, mpaka ardhi inasubiri jubilei. Mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi kama namna gani ardhi inaelewa jubilei yake ikija itagoma. Ndio unanisumbua, hujui hata jubilei imekuja, itakataa. Next verse wa 12, Kiswahili hivyo hivyo tu. Let's go by the way. Kwa kuwa ni nini? Ni jubilei. Utakuwa mwaka mtakatifu kwenu, mtakula maongeo yake yatokayo shambani. Mtakula shambani wapi? Yatoka mwaka uliopita. Let's go. Mwaka huo wa jubilei mtairudia kila mtu Miliki yake. Rudi katika jina la Yesu kwenye miliki yako. Wapi uliondolewa? Rudi kwenye miliki yako. Rudi kwenye afya yako. Rudi kwenye mafanikio yako. Rudi shambani kwako. Rudi kwenye biashara yako. Rudi kwenye akili yako timamu. Rudi kwenye uwezo wako sawa. Utarudi miliki yako. Manake watu waliondolewa kwenye miliki zao. Kwa namna gani? Kwa uchawi, kwa uganga na kwa matakataka. Rudia afya yako. Rudia furaha yako. Rudia uzima wako. Magonjwa ni wakati wa kuondoka na mtu arudie kwenye afya yake. Mwaka wa jubilei unasubiriwa. Nani hapendi kumiliki hapo? Nasema mwaka wa jubilei unasubiriwa. Rudi kwenye jubilei. Rudi kwenye makao yako. Rudi kwenye familia yako. Rudi kwenye maisha yako ya sawa. Rudi kwenye ahadi zako. Rejea kwenye ahadi. Mpe Bwana heshima kama sawa sawa. Bado sijakuona kama unaelewa wewe hapo. Rejea in the name of Jesus. Mwaka huu wa jubilei ni mwaka wa jubilei, unarudia. Ulikuwaje na sasa ukoje? Lazima urudie. Maana yake hautabaki kule utumwani, lazima urudi nyumbani. Mwaka wa jubilei ukija, lazima urejee kwenye miliki yako, urejee kwenye haki yako, ukawe na vya kumiliki. Kuna watu wamepelekwa mbali kabisa na haki zao. Yo pepo, unafikiri vipi haya maneno? We chelewa tu, we cheza tu. Nikisimama hapa nina mambo mazito. We chukulia poa hivyo hivyo, jifanye uelewi hivyo hivyo, itakugharimu. Unakuwa mvivu, mzembe mzembe. Mwaka huo wa jubilei, sio mwaka mwingine. Mwaka huo wa si miaka mingine, mwaka huo wa kutangaza. Huo ndio mwaka uliokubalika. Amen, amen. Sema mwaka uliokubalika. Sema tena mwaka uliokubalika. The acceptable year. Aha. Mwaka huo uliokubalika, mtairudia kila mtu miliki yake, kila mtu. Nasema kila mtu. Sijui kama wewe ni mmojawapo hao watu, sielewi kama ndio miongoni mwa huyo mtu, sijui. Kila mtu. Fariji wote waliao, wanaolia na utumwa na kusukumwa na kukanyagwa, wafarijike, warudi kwenye miliki zao, wa enjoy life, wafurahie maisha. Lugha zao midomoni mwao zibadilike, zinene sifa na utukufu kwa muumba wao aliyewaletea jubilei. Malalamiko na manunguniko yakome. Tusingetarajia kuwa na watu wanungunikaji mwaka wa jubilei, watu walalamikaji, watu wasiojua la kufanya, watu wepesi, wachovu, wagonjwa katika nafsi zao, watu wanaoumia umia haraka haraka, wanaobeba hasira vifuani mwao. Wana matatizo.
Wanaobeba ghadhabu vifuani mwao. Ghadhabu ya nini? Jubilei imekuja, amani tupu inatawala hapo. Mpe Bwana heshima, mpe Bwana heshima, mpe Bwana heshima, mpe Bwana heshima. Ni vifua vya wapumbavu tu ndio vitabeba chuki, ghadhabu na mahasira, lakini vya wenye haki wana amani. Vifua vya wenye haki havibebi ujinga, amani iko kwao, hakuna la kuwakwaza kwenye maisha yao. Wanampenda Mungu, wanamtumikia Mungu vizuri, wanamwabudu Mungu wao, wanasema Bwana asante, wanaleta shukurani kwa Mungu wao. Wanaleta shukurani kwa Mungu wao, maana wamerejea kwenye miliki zao. Sasa wanamiliki, watamtukuza Bwana kwa maana amewarejesha kwenye miliki yao tena. Ukamiliki utawala, ukamiliki nchi, ukatawale ndege wa angani, samaki wa baharini na vyote vitambaavyo, ukawe na dominion, wende ukatawale, wende ukamiliki, utairudia miliki yako. Kusudi la kuumbwa kwako namba 1 ni uwe na umiliki. Dhambi imeharibu jambo hili, lakini uende ukaongezeke. Dhambi imeharibu maongezeko. Sasa jubilei imekuja, uende ukamiliki. Rudia destiny yako. Yeyote aliyeibiwa akawa diverted, destiny yako imekuwa diverted, umechepushwa ukapelekwa kwingineko. Sikiliza, huko kwingineko hautaweza kutimiza makusudi ya Mungu. Lazima akurejeshe kwenye miliki yako. Lakini jubilei inakuletea kumiliki. How good Jubilee is. Hallelujah. How good Jubilee is now. Mwaka huo wa Jubilee, you must back to your wealth, to your health. Lazima urudi kwenye afya yako, urudi kwenye mafanikio yako. Mpe Bwana heshima. Oh, hii ni kwa wale wote wanaoelewa. Tena kama ukimuuzia jirani yako chochote au kununua chochote mkononi mwa jirani yako, msidanganyane wenyewe kwa wenyewe. Halo? Halo? Msi wenyewe. Nahitaji fasiri hiyo, manake kutakuwa na kuhesabia miaka kutoka mwaka wa jubilei. Thamani ya hicho kitu kitaendana na miaka mwaka wa jubilei. Let's go. Kwa hesabu ya miaka iliyo baada ya jubilei ndivyo utakavyonunua. Kwa hesabu ya nini? Ya miaka iliyo baada ya ndio utanunua. Kwa hiyo hakuna kuongeza bei, tunakwenda kwa hesabu ya jubilei. Jubilei analeta haki, anarekebisha uchumi, anarekebisha mambo, anarekebisha mauzo, hakuna dhuluma. Watu waelewe duniani huku. Ndivyo utakavyonunua kwa jirani yako, kama na kama kwa hesabu ya miaka ya mavuno ndivyo atakavyokuuzia wewe. Kwamba mwaka huu ulivuna chungwa 200. Ehe. Kwa hesabu ya chungwa 200 ni shilingi ngapi? Kwa bei inayouzwa mwaka huu ni kadhaa. Nitanunua shamba lako kwa hesabu ya mazao yaliyoko shambani kwako. Hello? Wewe ukiuzaga hilo shamba unapataga bei gani kwa mwaka? 200,000, 400,000, nitanunua kwa 400,000 shamba lako. Kwa miaka iliyobaki mpaka jubilei.
Anasikia vizuri? Mpaka jubilei kabla tena, maana jubilei ikija hilo shamba si langu tena. Linarudi. Faida yangu ishapata tayari, kwa hiyo linarudi kwa mwenye shamba lake tena. Oh, siku nyingine jubilei ina mambo makubwa. Jubilei ina mambo, jubilei inarekebisha maisha ya watu. Jubilei inaondoa dhuluma. Jubilei inarekebisha, mpende jirani kama nafsi yako. Hutapenda jirani yako apate hasara kwa kumtwangia bei ya kumuumiza. Hapana, ni kama wewe hapo. Hello. Ni kama kujiuzia mwenyewe, ni kama kujisaidia mwenyewe. Jubilee. Waliokudhulumu, jubilei ikija, hofu kubwa kwao. Hello. Sema jubilee, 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 jubilee. Tena jubilee, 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 jubilee. Tena jubilee, jubilee, jubilee.